Tunaye shabiki hapa wa ngumi, mwanadada kabisa. Jina lako nani?
Mimi naitwa Sharifa Koshuma. Mimi naitwa kwa Sharifa Koshuma, lakini katika hii main card, katika pambano hili, mimi nilikuwa ni shabiki wa Ibra Class.
Na umeonaje pambano sasa?
Pambano katika raundi ya kwanza tulikuwa kidogo kama tuna wasiwasi, kama kulikuwa kuna shida hivi, nilikuwa naona kama Ibra atapoteza, lakini kadiri raundi zilikuwa zinazidi, nadhani jinsi alivyokuwa anazidi kupigana alikuwa anafanya vizuri na amefanya vizuri sana katika raundi ya 10. Tumeona ni kwa sababu tu ya ameshindwa kupiga, sijui ameshindwa, lakini na mpinzani pia alikuwa ni mzuri, lakini katika raundi ya mwisho ilikuwa amalize kwa knockout. Lakini kwa ninavyoamini mimi, ingawa sio mtaalamu, ni shabiki, mimi ni mpenzi wa masumbwi, Ibra ameshinda.
Na ulivyomtazama Saidi Chino Mani ambaye ni kama surprise package hivi. Kumaliza raundi 10 na Ibra, Saidi Chino ni bondia namna gani?
Chino yuko vizuri kwa sababu kwa jinsi ambavyo tulikuwa tumeanza pambano hili, tulipokuwa tunategemea sisi, tulijua yani afiki raundi 6, tulijua anamaliza, lakini Chino amejiandaa, yuko vizuri. Umeona miguu yake jinsi ambavyo alikuwa na stamina, jinsi ambavyo alikuwa anaweza kustahimili. Ibra kuna wakati alimpelekea kweli za moto, lakini alikuwa anaweza, yani kuna mawe fulani alikuwa anapokea, lakini ana stamina sana. Kwa hiyo Chino ametrain vya kutosha, kwa sababu alikuwa anajua mpinzani wake anayekuja kupambana naye ni wa kiwango gani. Ingawa na Chino naye sio mbaya, Chino sio mbaya, ujue amefanya vizuri sana, na ndio maana hakuna knockout hapa, kwa sababu ingekuwa hakuwa amejiandaa vizuri, ilikuwa ingeisha pambano mapema, lakini Chino amefanya vizuri, amejiandaa vizuri, na ndio maana tumefika raundi ya 10.
Ukisikia pambano lirudiwe utakubali? Ukitaka pambano lirudiwe, wakitaka lirudiwe utakuwa tayari kujitokeza na kuangalia?
Warudiwe, kwa sababu mimi furaha yangu mimi nimuone Ibra amepiga Class, amepiga knockout. Yaani ikirudiwa fresh tu yani. Mimi napenda kwa sababu mimi najua ubora wa Class. Umeelewa? Ni bondia mzuri sana na tulijua kabisa kwamba anaweza kufanya wonders. Lakini bahati mbaya tu, lakini sio bahati mbaya kwa sababu mimi ninavyodhani kwa uwezo wangu tunasubiri hukumu ya majaji, lakini kwa jinsi ninavyoona kama mtazamaji wa kawaida, kama shabiki, no, sisemi kwa ushabiki, lakini Ibra amefanya vizuri. Ibra atakuwa ndo mshindi.
Au sio?
Sijui labda kuwa na muujiza gani, lakini Ibra mshindi katika pambano hili.
Na kabla ya pambano ilikuwa Ibra alikuwa anatajwa ni bondia nambari 1 kwenye uzito huu, na Saidi Chino alikuwa ni bondia nambari 2 kwenye uzito huu kwa Tanzania. Na ulivyoona namba 1 na namba 2 wanastahili kuwa 1 na 2 yao kwenye uzito wao.
Wanastahili jamani, si tumeona kwenye uzito wao wanastahili. Ibra yuko vizuri, wote wako vizuri, wote wako vizuri. Na Ibra angelega kidogo Chino angemwaibisha kweli kabisa, lakini amekaza, amekaza Ibra.
Kabisa. Au sio? Ibra apewe nani sasa hivi? Ibra apewe nani sasa hizi?
Hapana.
Bondia gani apewe Ibra sasa hizi?
Kwa Tanzania umesikia mambo hayo?
Nasikia.
Sikia. Umesikia?
Nasikia.
Umesikia mambo?
Nimesikia mambo.
Sijui labda Kiduku.
Labda Kiduku.
Labda Kiduku, kwa sababu mimi nafahamu mimi ni rafiki wa Mwakinyo. Lakini Mwakinyo ni bora zaidi. Ataleta maafa ulingoni. Ataleta maafa. Kwa hiyo labda Kiduku, lakini kwa sasa hivi labda apewe Kiduku. Ila Ibra ni mzuri. Ibra iko hivi. Ila anachotakiwa sasa hivi discipline. Kwa jinsi alivyopigana leo, kuna vitu vinapungua. Anatakiwa na discipline ya mazoezi. Inawezekana labda na starehe starehe, unajua umaarufu tena ukizidi.
Umaarufu ukizidi.
Inawezekana kuna vitu vina nani, nadhani kuna vitu kidogo.
Umezidi. Bwana, mimi niseme asante bwana. Safi sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au kila tupa kule. Lokoma TV hatuna bababa.